Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa nyingine mpya ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba wagonjwa wengine wa korona wametajwa kuongezeka. Hii taarifa inatokea pale Zanzibar kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini tarehe 15 Aprili 2020. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 6 wa korona COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 18 kutoka 12 ambao tuliwatolea taarifa tarehe 13 Aprili 2020. Taarifa za wagonjwa wapya ni kama ifuatavyo. Mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Fuoni. Alafu wa pili ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Pangawe. Watatu ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 63 mkazi wa Kijichi aliyefariki nyumbani tarehe 11 Aprili 2020 na kuzikwa siku hiyo hiyo. Mwanaume mwenye umri wa miaka 60 mkazi wa Kwamchina, huyu ametajwa kama namba 4. Alafu watano ni mwanamke Mtanzania mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Migombani. Sita ni mwanaume raia wa Egypt, yani Misri, mwenye umri wa miaka 33 ameingia nchini tarehe 15 Machi 2020 akitokea Egypt kupitia Dubai kwa shirika la ndege la Fly Dubai. Wagonjwa wote ambao ni raia wa Tanzania hawana historia ya kusafiri nchi za nje siku za hivi karibuni. Wagonjwa wote wamelazwa katika vituo maalum kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo unawaji wa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuhairisha safari za nje na ndani zisizo na lazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyetu vya afya na kupiga simu namba 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huo. Pia vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa huu wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya na si pengine popote. Hamadi Rashidi Mohamed, yeye ni waziri wa afya Zanzibar, ndiye aliyetoa taarifa hii. Hali kadhalika mapema hiyo jana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizungumzia kuhusiana na corona.
Misongamano, shule zote zilizofungwa na maeneo yote ambayo tumeweka karantini ambayo katazo kwa sasa yanabaki vile vile mpaka hapo itakapotamkwa tena. Tena itatamkwa kwa kutamka kwenye television, sio hii watu wanaandika clip huko wanasema fulani amesema shule inafunguliwa kesho. Kwa hiyo waambiwe wale wote walio kwenye karantini wabaki huko, wanafunzi wote wabaki huko mpaka watakapotangaziwa hapo baadaye, sio kwa sasa. Na misongamano bado imeendelea kusimamiwa, michezo, kila kitu tumesimamisha kama tulivyosema kwamba karantini inaendelea kwa utaratibu huu. Lakini pia leo nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nieleze kwamba sherehe za Muungano zinazosherehekewa tarehe 26 mwaka huu hazitakuwepo, na fedha zote za bajeti ya sherehe hizi milioni 500 zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuingia kwenye mfuko wa huduma za COVID-19. Kwa hiyo wizara, wale wanaoungana, Mheshimiwa Jenista ambaye ndio anaongoza vikao vile, akusanye zile fedha haraka sana ziende Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili ziweze kufanya shughuli za corona kule Zanzibar. Sherehe za Mei Mosi nazo hazitakuwepo mwaka huu kwa sababu hiyo hiyo ya ugonjwa wa corona, lakini hawa fedha wanakuwa ni za vyama vya wafanyakazi. Kwa hizi zitabaki kwao vyama vya wafanyakazi, hizo fedha zao tuziingilie. Hapa concern yangu ilikuwa ni kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa kusitisha sherehe ya Muungano na Mei Mosi.
Na kwa sheria ya Muungano, kwa sababu tuna bajeti zinatoka kwenye wizara zetu, thamani ya milioni 500 zote za bajeti ile zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya corona. Nadhani hili ndio ilikuwa tamko langu la mwisho. Na kuhusu michango ya wadau, ambayo hivi tumemwachia waziri wa afya pamoja na mawaziri wote wa afya wanaendelea kuiratibu michango hiyo. Sasa tumepata taarifa na watu wetu wa vyombo kwamba wako watu wamefungua akaunti nyingine. Yaani wako watu wanatangaza akaunti nyingine nje ya ile ya serikali ambayo tumeitamka, ambayo tunakusanya centrally halafu tunafanya mgao. Akaunti yetu sisi tumeifungua Benki Kuu na jina la akaunti ni National Relief Fund Electronic, na namba ya akaunti ambayo inatumika ni 99211598901. Sasa zikusanywa hizi ninawezesha hata mawaziri wa fedha kufanya tracing na kuzihitaji makatibu wakuu wa mawaziri wa afya na makatibu wakuu wao kwa ajili ya sasa kuzitumia kwa ajili ya matatizo haya. Leo hii nimepokea shilingi milioni 500 kutoka kampuni ya ETG ambayo pia imechangia fedha zake, na anasema hizi zichangie daladala za Zanzibar na Dar es Salaam. Wamelenga kuboresha kutoa huduma za watu wa daladala wa pande zote mbili za Muungano. Kwa hiyo nimeona nifikishe ujumbe huo, na watu wote wanakuja wanaeleza nini kifanyike. Wengine wanasema tutaleta vifaa, lakini tuna mafuta lita 50,000 kutoka Puma kwa ajili ya magari yetu, ambulance na kila kitu.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hajawa nyuma kukabiliana na corona.
Ndugu zangu na wananchi wenzangu wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kwanza nianze kwa kutoa pole juu ya hofu inayoendelea katika mji wetu, hususan kupitia janga kubwa la kidunia la ugonjwa wa corona. Ninafahamu kila mmoja wetu kokote kule aliko anaendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo tumeelekezwa na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba si tu kwamba tumezuia, bali tumeokoa maisha yetu na maisha ya ndugu zetu wanaotuzunguka. Ninafahamu ya kwamba yeyote yule anapojisikia homa, mafua, hulazimika kwenda kwenye kituo cha afya, dispensary, zahanati na wakati mwingine kwenye duka la dawa kununua dawa. Lakini ndugu zangu, nilifahamu kupitia janga hili la corona, uwezekano wa mtu mwenye dalili hizo kuwa na ugonjwa wa corona na kuambukiza watu wengine ni mkubwa, kupelekea hatua ya kuwachukua watu wote waliopita katika maeneo husika na kuwaweka karantini, jambo ambalo linapoteza nguvu kazi na kutupelekea kuwa na uhaba wa madaktari na manesi kama tusipokuwa waangalifu. Nimeona ni vyema tuje na mbinu mbadala ya kutenga hospitali 25 katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo hizo zitatumika kwa mtu yoyote mwenye dalili ya homa kali na mafua makali, hasa yule ambaye anahisi atakuwa na virus wa corona. Ziko hospitali za private na ziko hospitali za serikali, ndani yake zikiwemo hospitali za rufaa za mikoa zote, manake Amana, Temeke na Mwananyamala. Na ndani yake katika hizi hospitali tumechagua kila wilaya, nikianza na wilaya ya Ilala tuna hospitali 8, Temeke tunazo 4, Kinondoni tunazo 6, Ubungo tunazo 4, pamoja na Kigamboni tunazo 3. Katika hayo maeneo utakapofika utawakuta wataalamu wetu waliofundishwa, watakupokea na kukuhudumia kwa kupima magonjwa mengine ikiwepo malaria, homa na mafua. Na pale unapobaini ya kwamba huna magonjwa yote hayo, basi wao ndio wenye mamlaka ya kuwasiliana na maabara ya kitaifa ili kuweza kuchukua sampo na kukupima kuona kama kweli ndugu yetu umeathirika na virus wa corona. Lengo ni kukusaidia wewe mwananchi unayehisi kuwa unaumwa na hasa hisia zikikupelekea kwenye ugonjwa wa corona, basi uende katika hizo hospitali na wataalamu wetu wataweza kukuhudumia kwa haraka zaidi. Kwa nini tunafanya hivi? Tumeamua kuchukua jitihada za kulinda wataalamu wetu huku tukikulinda na wewe, ili tusije tukawa na mnyororo wa watu wengi wanaotakiwa kwenda karantini na kupoteza nguvu kazi katika utumishi huu wa kipindi hiki ambao tunapambana na ugonjwa wa corona. Lakini jambo la tatu, naomba kushukuru sana Wizara ya Afya na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia magari ya ambulance mawili kila wilaya na magari ya kusaidia hizi timu zetu mawili kila wilaya. Maanake tunapata magari mapya yanayokuja katika mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya magari 20. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi hata mmoja anapoteza maisha kwa kukosa huduma, labda ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ombi langu kwenu, Usiwe na hofu wala usisite kutoa taarifa unapoona dalili. Tukikuwahi mapema ni rahisi zaidi kuokoa maisha yako. Ukija umechelewa, unaweza kuwapa kazi madaktari wetu kukamilisha ndoto ya kuendeleza maisha yako ndani ya nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.